Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani. Twende tukaangazie kuhusu mambo ya meditation, yani jicho la tatu. Jicho la tatu ni ufunguo wa kiroho. Jicho la tatu ni ufunguo wa kiroho, ni ufunguo wa kifedha, na jicho la tatu linafungua mambo mengi, linafungua ufahamu wa kiakili, ufahamu wa kiroho, na jicho la tatu pia linafungua pawa ya matibabu na linafungua pawa ya kufahamu vingi vilivyopo ndani ya ulimwengu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida, lakini wewe utakuwa ukiviona ambao umefungua jicho la tatu. Lakini jicho la tatu, kila mtu ana design ya jicho la tatu lilivyo. Yupo mwingine atafungua, na akifungua akifanikiwa, kwa kawaida atakuwa anaona vitu ambavyo wewe ambao hujawahi kufanya zoezi hilo huvioni, au mwenye macho ya kawaida huoni, lakini mtu atakuwa anaona, atakwambia kuna kitu fulani nimeona, kuna kitu kimepita, kuna kitu moja mbili tatu. Yeah. Na kingine, mtu jicho lingine la tatu ambayo upande mwingine ni mtu ambaye hata akiwa usingizini yeye automatic kutokana na meditation yake au jicho la tatu, namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, yeye akifumba macho anaona kila kitu kilichojiri, hata ni mchana, kitu ambacho kinakuja, kitu ambacho kuna kitu ambacho kimepangwa, ana uwezo kukifahamu nani mwema na nani adui. Kwa hiyo jicho la tatu mtu kufungua linakupa faida kubwa sana. Na pia unapofungua jicho la tatu, kuna mishipa iliyojikunja, basi unaifungua iweze kupata kunyooka mishipa ya ufahamu, na macho yako yanakuwa yako makini sana, na pia unakuwa ni mtu ambaye wa psychology, achia mbali kusomea, yani automatic iko hivyo. Kwa hiyo jicho la tatu lina faida nyingi, kwa hiyo nimeelezea hizo chache, lakini jicho la tatu lina faida nyingi nyingi mno. Kwa wale ambao wamezaliwa na karama, wakitaka kufanya zoezi hilo, unaweza ukawasha mishumaa ama udi na ukafanya zoezi hilo la meditation, na ikawa ni rahisi zaidi kufungua. Lakini yule ambaye hana karama, basi ana uwezo kufanya tu zoezi hilo bila kuwasha mishumaa, bila kuwasha nini, na pia akafanya zoezi hilo, lakini akawa na mwalimu msimamizi ambaye anaweza kumuongoza vizuri na akaweza kufungua jicho la tatu. Na pia jicho la tatu linaweza kukupa mwongozo mzuri haswa wa kimaisha, na pia kukataza njia isiyokuwa sahihi. Ndugu zangu, kwa hiyo wewe ambaye unahitaji kujifunza kuhusu meditation ama jicho la tatu, ufunguo wa kiroho ama ufunguo wa mapato ya kifedha, basi karibu sana. Namba zangu hizo hapo ambazo ni mbili, iko ya Voda na iko ya Tigo. Nitafute ili uweze kupata ufumbuzi wa kuhusu meditation ama jicho la tatu, na niweze kukusaidia kufungua jicho la tatu.